Halo, salamu na hali yako? Naam. Mm. Mm. Nini? Hebu pumzika kwanza. Mm. Maana kuwasha kulikuwa kunawasha kwa muda gani?
Yaani inakuwa labda inaweza ikawa ni siku 2 3 inakata, nakaa tena inarudi, yaani kama fungus, nakuwa najisikia kama nawashwa hivi.
Mm. Kutokea unywe dawa mpaka sasa hivi?
Yaani haijawahi kutokea, sijaiona tena hiyo kuwasha wala yaani kwa nikiwasha natoka kama najikuna mpaka najisikia kama nachubuka, lakini baada ya kutumia
Mm. Hujasikia tena. Mm. Hello. Naam. Soma hayo yako hapo na kazi kidogo, nikimaliza labda baada ya nusu saa unaweza ukaniambia. Unaizungumziaje wiki moja, yaani mwili wako na mtazamo wako? Hatujamaliza siku 30 na wiki 2, mwezi mmoja wiki 2 hatujamaliza, lakini siku 7 unaizungumziaje mwenyewe ukikaa mwenyewe ukifanya tathmini yako ya matumizi ya dawa siku 7?
yaani najiona mwepesi, nasikia wepesi, nilikuwa kama nafanya kazi nachoka,
Mm.
ila najisikia tu hali yangu. Mwanzo nilipokunywa ilikuwa nilipata diarrhea,
Mm.
nikawa naisha siku ya kwanza, ya pili, ila ni ile tu nikijisikia, sio ile mfululizo,
Mm. Mm.
si ndo hivyo tu. Yaani kwani ni kuchokachoka tu, ila sina chochote ambacho na hiyo kuwasha ndo imeacha basi, sina.
Mm-hmm. Kwa kuchoka kumeondoka, kuwasha kumeondoka. Mm-hmm.
Na sikutumia na maana ilikuwa haipiti wiki nikanunua pharmacy dawa ya kuacha kuwasha, lakini wiki imepita sijasikia.
Mm-hmm.
Ikitokea umepona, kitu gani unajifunza? Au umepata mstari mmoja mmoja ukaondoka, kitu gani unajifunza?
Sijui hata niseme nitajifunza nini. Kwa sababu nilikuwa mpaka sasa hivi sielewi mazingira gani ambayo yamesababisha iwe hivi. Ila tu kikubwa ambacho nitajifunza ni kwamba ni kuwa makini, yaani kukaa labda kutumia vitu vingi vingi vya ncha kali, kwa sababu ilitokea sielewi ni nini, maana nakumbuka nilikuwa napenda sana kwenda kutengeneza kucha, nabandika kucha, natengeneza kucha. Sasa sielewi kwa sababu nilipopata ile mimba ndo nikaja nikaelewa sasa kwamba kumbe niko hivi, ila ndo tukaenda mimi na mwenzangu, yeye hana mtoto ila mimi tu peke yangu. Nikijiuliza mazingira gani ambayo yamenikuta sielewi mpaka sasa hivi, yaani kabisa bado sijaelewa. Kwa hiyo ni kujilinda tu na vitu vingi vingi, ila bado sijaelewa.